Nilikutana na sindano inanichoma machoni. Kwa kweli nilitoka mle bafuni sina hamu. Tuliokutana nao waliokuwa wamekuja kuchukua kile chombo nimekitumia walishtuka, wakasema hilo jicho umekuwa aje? Mbona umeenda kule ni mzima? Nikasema na mimi hapa sijui, nilikuwa kwenye mateso makubwa sana. Siku hiyo sikuja kwenye kipindi, niliingia magotini nikamwambia Mungu wangu, ni nini ili jicho limekuwaje? Nimeenda kule ni mzima na nilikuwa natarajia nini nikutukuze. Kweli tumekutana na pepo hili. Niliingia rohoni nikasema Mungu nisaidie. Nikalala nikapumzika kidogo. Nilipopumzika kidogo nikasikia kama kuna kitu kinatokea huku. Nikasema jamani, naomba mnipe kioo nijiangalie. Kuja kujiangalia nikakutana kuna kitu kinatokezea huku kama vile uzi wa sindano. Nikachomoa hivi kidogo, nikakichomoa kikakatika, kimefika hapa. Nikapumzika tena, nikaendelea kumsihi Mungu. Nikasema Mungu nisaidie. Mungu akawa mwema mwaminifu. Nikasikia tena, nimemaliza kulala tena, nikasikia tena kama vile kinatokea huku tena, kinakuja kinakuja kinakuja. Mara ya kwanza nikikatia hapa, cha pili kikafika hapa, cha tatu kilikuja kuisha kwenye chakula cha usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo kubwa sana Mungu amenitendea, lakini sikusimama hapa kushukuru. Nilitoa sadaka ya kimya kimya. Mara ya pili nikakumbuka kipindi kile mnaona walio wengi walifahamu, wengine hawakufahamu. Niliugua tatizo tumboni, kuna kitu kilinijia hadharani, kilinijia asubuhi, kilikafika kinataka mkono mmoja umeshika mkuki, mwingine umeshika rungu, kinaniambia kwamba kelele imezidi mama, wewe kila siku namtaja Yesu Yesu, kila mmoja anakuja afu namuombea napona, kwani wewe ni nani? Tunataka leo kelele yako imeishia leo. Kinainua mkono hivi, kinataka kunichoma mkuki kifuani. Niliinua mkono nikasema hapana, aliyekufa kwa mkuki ni mtu mmoja tu, hakuna mwingine atakayetokea hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ni Yesu tu peke yake, mimi sitokufa kwa kuchoma mkuki. Kuja kuinua hivi nikasema Yesu nisaidie. Kikaondoka. Kilipoondoka, kumbe kuna tatizo kiliingiza. Kweli niliugua, nikaugua tumbo, yani tumbo likanijaa mpaka ikaonekana kama niende nikafanyiwa operesheni, lakini nilimsihi Mungu, nikasema Mungu, sitaki kufanyiwa operesheni na mwanadamu, naomba nifanyiwe operesheni na wewe. Kweli Mungu nilimuona, kitovu kilipasuka, maji alikuwa yanatiririka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alinisaidia, nilipona. Lakini sikuja kushukuru, nilitoa sadaka ya kimya kimya. Na kuna tatizo la tatu, ndio maana nimesema naomba mnisaidie, mnisamehe, mnivumilie kidogo. Nimekuja kushukuru kwa tendo kubwa tena Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa juzi juzi tu mwezi wa 12 tarehe za mwishoni, tunaelekea Krismasi. Nilipika chakula, tukawa nimepika mboga aina mbili. Bakuli moja nikawa nimepika mboga za majani, bakuli lingine likawa mboga tofauti. Kweli tulikula tukala. Mboga za mwisho nilikuwa na mgeni, yule mgeni wengine wakashiba, yeye bado anaendelea. Nikachukua mboga nikapakua, nikamwongezea. Nilipomwongezea nikachukua tumboga kidogo tu nikaweka kwa ile bakuli tuliyomalizia zile mboga, nikachukua nikala, kuja kula nikameza, kuja kumeza nikasikia zinanikwama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu huyu ni mwema. Nimemeza nikasikia kinanikwama, na meza hakiendi, na meza hakiendi, na wale tunaishi nao sijawaambia. Mwisho ikafika mahali nikachoka, nikasema Mungu anakohoa nikoza kikati, nikaanza kujitapikisha, nikakataa kutoka. Walinitoa hapa nyumbani saa 5 ya usiku inaenda saa 6, nikaenda Kiganamo. Nilipofika kule Kiganamo wakasema hili tatizo hatuliwezi, ni wakanipeleka mlimani. Mlimani pale tulifika saa 8 ya usiku. Tulipofika pale saa 8 ya usiku wakaniangalia, waliponiangalia wakasema ngoja tutakuangalia labda kesho asubuhi. Walinipeleka tena kupigwa x-ray pale saa 7 ya mchana inaenda saa 8. Nikufika pale wakanipima, hawakuki.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu ni mwema, ni mwaminifu. Na nilikuwa nakuja hapa kanisani, Ijumaa nilikuja kwenye ibada, Jumapili nilikuja niko kwenye mateso, mate hayaendi, chakula sili, chochote hakiendi. Nikaenda kumsihi Mungu, nikasema Mungu, wanadamu wameshindwa, lakini wewe Mungu hushindwi. Ilikuwa kama kwa sababu tulikuwa na mkutano kule na nili kule kwa Bise. Nilienda kwenye mkutano, niko kwenye mateso, waliofahamu walikuja kuniona wakaniombea, wakasema utapona. Nikasema Mungu wangu ni Mungu, Mungu wangu ni Mungu tu, hashindwi na jambo lolote. Ameniponya mangapi? Lakini Mungu ni mwema. Nikafika Jumapili, tumemaliza kula, nikasema Mungu, Jumamosi kuna mama alikuja akaniambia, hivi mama, kuna ujumbe nilikuwa nimekuletea, nina tatizo nilikuwa nimekuja unisaidie, lakini wameniambia unaumwa. Nikamwambia hilo neno limekuleta hapa, inawezekana uponyaji utapitia kwa hilo hilo, niambie matatizo yangu hayatasababisha niache kukuhudumia. Yule mama akatoa hitaji yake, nikamwombea akaondoka. Kumbe Mungu anataka kutenda jambo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa asubuhi ya Jumatatu, nilikohoa, nikakohoa, nikasikia kinapanda, nikasema ee Mungu nitendee. Nikasikia kinapanda, nikasikia kinapanda. Kumbe Mungu ananifanyia operesheni. Kilifika hapa kwenye koo, kikanani hivi, nikatamika hivi, nikainua, nikaingiza kidole, nikakitoa. Bwana Yesu asifiwe. Nimeaibisha shetani kwa kazi zote anazozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kimejitoa kwa uwezo wa Mungu. Mungu awabariki. Amina, amina, amina. Wapendwa, tunapopatwa na jaribu, usiende kumwambia mwanadamu, mlilie Mungu atatenda. Mungu ameendelea kunitendea makubwa, na Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunivumilia. Mbarikiwe na Bwana.
Mbili mwaka huu tumemaliza. Nafikiri wote mlifahamu kilichonikuta. Nilipata ajali ya baiskeli usiku wa saa 4, nikawa nimeanguka kwenye mfereji wa culvert, lakini wakati ule naanguka kuna kitu fulani kilitokea tu ghafla, tayari nikawa nimetumbukia mle. Lakini wakati nimeanguka mle nikapoteza fahamu, na hapana naipita hata mmoja, baiskeli, pikipiki wala gari. Kwa hiyo nimezama mle kwenye mfereji ndani ya muda kadhaa, baadaye nikapata ufahamu, nikazindukana, na ghafla Mungu akawaleta watu wawili wakaja wa pikipiki. Wamefika pale wakasikia mtu anapiga kelele, Yesu nisaidie, Yesu, Yesu nisaidie. Wakasimama. Waliposimama wakaja pale wakauliza, wewe ni mzima? Nikasema mimi ni mzima, naomba mnisaidie. Wakati huo sioni hata kuona. Tayari wakanitoa kule kwenye shimo, wameniinua wakaweka juu, kulisimamisha nguvu hazipo, na inama hivi damu ni kama maji inachirizika chini, kama vile mtu anamimina. Kumbe sijajua hili hapa lisha katika lote kabisa, limebakia ni meno na pua limeshaharibika, matundu hayaonekani. Lakini sasa cha ajabu, ona nilivyo, nimekuwa mpya. Haleluya. Kwa hiyo wakati huo nilipopelekwa hospitali, mke wangu alikuja kufahamu niko theater. Anakuja pale anaomba nione, haiwezekaniki. Baadaye wakawa wameomba kama mimi nitoe sauti tu nisikie. Nilikuwa nasema mimi ni mzima, sauti haitoki vizuri. Lakini sasa nikatize tu kwa sababu ya muda, ni kwamba Mungu alichonifanyia kwa wale waliokuja kushuhudia nyumbani, wengine waliishia mlangoni wakati wananiangalia. Lakini Mungu alichonifanyia ni kweli kwamba nakijua mimi peke yangu, nakijua mimi peke yangu na familia. Nilikotoka ni mbali, nisingetegemea kwamba ningeweza kusimama nikahubiri Injili. Lakini nashukuru Mungu, jana nimeanza rasmi kufanya kazi ya Mungu. Na katika hayo pia nimepitishwa, kwa ufupi tu nimepitishwa, kuna mambo fulani ambayo Mungu amezungumza na mimi katika haya yote ambayo nimekuwa nayo, imekuwa ni siri yangu tu. Kuna mambo ambayo Mungu amesema na mimi, lakini katika hayo nadhani Mungu ataweka kibali kizuri sana nitakaposema. Lakini pia baada ya kusema hayo, nishukuru uongozi Jina la Yesu. Mlichokifanya ni kitu kikubwa sana ambacho siwezi kabisa, si nisemeje. Hao watu kuna kitu kifanya cha pekee sana. Walishinda hapo, wameniombea, na baada ya hapo wakaja nyumbani wakafanya tukio la pili. Mungu awabariki sana. Na wana maombi pia, Mungu awabariki sana na mimi. Wote tuko ujumla, kanisa lote tuliposikia nyumbani kwangu ilikuwa ni kama ni ibada kila leo asubuhi, mchana ni jioni, kama vile ni ibada. Nashukuru Mungu, ndio maana Mungu akanionyesha mambo mengi mengi sana. Bwana Yesu awabariki sana sana, awaongezee maradufu kwa Mungu zao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu sababu ametenda miujiza hii juu ya mume wangu. Kweli ni jambo la pekee sana ambalo siwezi kusema nitasemaje kwanza. Kwa mambo ambayo Mungu amenifanyia makubwa sana ambayo ni dhahiri sana naonyesha kwamba amefanya jambo kubwa ambalo siwezi kujua ni jambo gani. Bwana asifiwe sana. Kweli mume wangu alikuwa na hali ngumu sana ambayo sikujua kama mpaka sasa hivi ningekuwa bado ni naye hapa. Kwa sasa hivi ningekuwa na mimi ni mjane kabisa. Yaani bila hata chenga. Bwana asifiwe sana. Kwa jinsi alipokuja nyumbani, haki ya Mungu, sikujua alikuwa wapi kwanza, sikujua alitokea kitu gani. Sababu alikuja ana picha nyingi ambazo kama angekuwa hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa msaada wa Mungu, Mungu ni mwaminifu, amefanya njia pasipo na njia. Nimeona akimtetea, nimeona akimwona watumishi wa Mungu akimwombea. Nikigeuka upande wa pili hapa kwa Shalom amenibeba sana vya kutosha. Sijui tawalipa nini jamani. Lakini kwa jinsi mlivyosaidia mimi basi na wengine wanaweza kupata shida kama niliyopata mimi, basi niendelee kubeba hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Mungu aongezee moyo wa upole kama hivyo hivyo. Mungu aongezee moyo wa kujali waimbaji wenzenu. Pia nikiona hata wana maombi pia mmekuja kwangu mkinipatia misaada, mkagusa hata mifuko yenu, wachungaji, wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana kazi mnayoifanya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwaya Uamsho, nawashukuru sana kwa mengi mlifanyia. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Sina kusema juu yenu jamani, Mungu aongezee.
Amen.
Nawashukuru sana kwa machache. Mungu aendelee kuwazidishia zaidi na zaidi.
Amen.
Amina.
Amen. Hayo ndio matendo ya Yesu Kristo, matendo.